Upigaji kura ulianza mapema leo mnamo majira ya saa 1 asubuhi kwa wananchi kujitokeza katika maeneo mbalimbali. Rais John Magufuli amepiga kura Chamwino mjini Dodoma, wakati mgombea wa urais wa Chadema Tundu Lissu yeye amepiga kura kijijini kwao Ntuntu, Singida.
Napenda nisisitize, amani lazima tuendelee kuitunza kama taifa, kwa sababu kuna maisha hata baada ya uchaguzi.
Huko Zanzibar nako, mgombea urais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa tiketi ya ACT Wazalendo Seif Sharif Hamad yeye amepiga kura yake katika kituo cha Garagara, wakati mgombea wa Chama cha Mapinduzi Hussein Mwinyi yeye akipiga kura katika kituo cha Kariakoo, shehia ya Kwahani.
Watu wa tume wenyewe, polisi na CCM na mawakala marafiki wa CCM. Kwa hivyo walifanya wanavyotaka. Nikwambia kwamba tu reserve comment zangu juu vipi matokeo. Lakini tunasema vile vile kwamba huu mtindo wa kuwatoa mawakala kwa kisingizio chochote kile si haki, kwa sababu wakala yuko pale kujaribu kulinda haki za chama chake na mgombea wake.
Jijini Dar es Salaam mapema leo wananchi wamejitokeza katika maeneo mbalimbali kupiga kura. Hapa ni katika kituo cha Magomeni Mikumi. Idadi kubwa ya watu wameonekana huku upigaji kura ukiendelea kwa utulivu licha ya kujitokeza changamoto ya kutotambua vituo kwa baadhi ya wapiga kura.
Changamoto ambayo nimekutana nayo mimi hapa ni kwamba tunafika kwenye kituo cha kupiga kura, lakini sasa majina yetu hatuyaoni. Tunaambiwa kwamba tuende sehemu ile pale tukaangalie, sehemu nyingine tukaangalie, lakini mpaka sasa hivi mimi sijapiga kura na jina langu sijaliona.
Shapiga kula unavyoniona hapa, na zoezi linaenda vizuri, alhamdulillah rabbil alamin, hamna fujo, kila mtu anapiga kula na kunyanyuka kuondoka, hakuna makazi. Maana yake kwamba serikali kwanza imesimama imara. Hilo tunashukuru alhamdulillah rabbil alamin. Nikikwambia hapo mlangoni ukiingia kuna polisi. Ukiingia ndani kuna polisi. Usalama wote umo ndani. Kwa hiyo ukimaliza pale wewe mguu kushoto, mguu kulia. Unaondoka zako kwa utaratibu, uguswi, uulizwi, ufanye nini, mradi uwe na kichinjio.
Hata hivyo, kumeibuka malalamiko kadhaa kutoka kwa baadhi ya wagombea wa ubunge, wengi wao wakiwa upinzani, ya kuzuiwa kwa mawakala wao kuingia katika vituo vya kura na wengine kuhusu kura feki. Mathalan, katika jimbo la Kawe kwenye baadhi ya vituo kumeripotiwa kuwapo mvutano baada ya mgombea ubunge kwa tiketi ya Chadema Halima Mdee kueleza kuwa amekamata karatasi za kura zilizokwisha jazwa kabla ya vituo kufunguliwa.
Lazima uanzie kituo kimoja.
Katika picha za video anaonekana mgombea huyo akiwa na watu wengine wakionekana na mabegi yanayodaiwa kuwa na kura hizo.
Kaambia nakuuliza huku kuna nini? Nifungulie nione kuna nini afu mimi nitaachana naye kiroho safi tu. Akaanza kutetemeka. Nikaenda nikamwambia sasa njoo, nafungua mwenyewe. Nikafungua ndugu yangu. Nikuta na mzigo wa kura ambazo zimeshapigwa. Kura za rais, kura za mbunge, kura za madiwani. Kwanza kukagua kituo kimoja, tumekuta kituo kimoja kina mabegi zaidi ya 4. Sasa wananchi wakawa wako nje. Kaambia wananchi kuna kura feki. Wananchi wakareact. Tukaanza kuingia chumba kimoja baada ya kingine. Kituo cha Jangwani Beach pale. Kituo kimoja kata Kunduchi. Kituo kimoja baada ya kingine. Na wananchi na mimi tunakuta mabegi kura za rais zimepigwa.
Vituo vya kupigia kura vilifungwa mnamo saa 10 jioni kama sheria ya uchaguzi inavyotaka, na sasa uhesabuji kura ungali ukiendelea, huku Tume ya Taifa ya Uchaguzi Tanzania ikieleza kwamba matokeo ya kura za rais yataanza kutangazwa kuanzia usiku wa leo. Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.